Kitambulisho ni ishara tosha kwamba sasa ni wasaa wa kuzama katika masuala ya biashara. Wizara ya Kilimo imewasilisha mswada unaotaka kupigwa marufuku kwa matumizi ya kahawa ya wakulima ama mali ya vyama vya ushirika kama dhamana ya kuomba mikopo. Akiongea alipozindua mswada kuhusu kahawa wa mwaka wa 2020, waziri wa Kilimo Peter Munya amesema mswada huo utahakikisha mapato ya wakulima yanalindwa pamoja na kukabiliana na makundi ya matapeli wanaonufaika kupitia wakulima.
Huku hatma ya viwanda vinane vya kahawa vyenye ushirikiano na chama cha ushirika cha Rumukia huko Nyeri ikiwa haijabainika kutokana na deni la shilingi milioni 163, Wizara ya Afya sasa imewasilisha mswada ambao ukiwa utapitishwa utapelekea kupigwa marufuku kwa matumizi ya kahawa ya wakulima ama mali ya vyama vya ushirika katika dhamana ya kuomba mikopo.
And we say there is no way you can take assets ya wakulima uuse ulipe ndeni ambaye mkulima hajui ilitoka wapi. Kwa hivyo tunataka kupeana hiyo uwezo pale kwa factory ile inaitwa pulping factory. After all, at the society level there is even no milling going on there.
Kwingineko, kampuni ya kutengeneza bidhaa ya Unilever inanuia kutenga shilingi bilioni 3 kwa miradi ya usafi ili kupunguza magonjwa yanayosababishwa na maji machafu. Kampuni hiyo imesema mpango huo utahusisha kampuni ya usafi inayolenga wanafunzi kupitia utoaji mafunzo pamoja na kushirikiana na washikadau wengine.
As we combat COVID, we want to make hand washing commonplace, and Unilever is very proud to launch a campaign called H for Hand Washing globally today.
Hatimaye Kenya imejitahidi dhidi ya hali ngumu ya kiuchumi na kufanikiwa kuuza bidhaa nje za gharama ya shilingi bilioni 20 katika miezi 8 ya kwanza mwaka huu. Kulingana na takwimu kutoka shirika la kitaifa la takwimu zinaonyesha kwamba Kenya iliuza nje bidhaa za gharama ya kati ya shilingi bilioni 423 na bilioni 420 mwaka wa 2019.